Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Na sasa tuzamie hili ambapo mzozo umeibuka kati ya wafanyabiashara na wanakandarasi wa soko jipya la Gakira linalopendekezwa katika eneo bunge la Kangema, huku mpango wa ujenzi ukiwa unaendelea. Mpango wa kuchochea uchumi unalenga kufanya soko la Gakira kuwa la kisasa ambalo zabuni yake ilitangazwa Juni mwaka jana. Hata hivyo, viongozi kutoka eneo hilo wamesema kutakuwa na kikao cha wadau ili kupata azimio litakalozingatia mahitaji ya wafanyabiashara hao, huku wakiruhusu miradi hiyo kusonga mbele. Mbunge wa eneo hilo amesisitiza kuwa makubaliano ya awali yaliyofanyiwa kati ya wahandisi, mamlaka za mitaa na vilevile wafanyabiashara ni lazima yaheshimiwe wakati ambapo kikao cha wadau kinaendelea kujadili hali ya kupata mwafaka utakaoruhusu kuendelea kwa ujenzi wa soko hilo kwa urahisi.
Contractor afike Monday ndio tuweze kutembea pamoja na kamati ya soko tuone wote wako settled na kazi iendelee kuanzia Monday.
The space that there is enough for his work and is enough to integrate the other traders. Therefore, he needs to be ready to work in that space. Whatever is calling for, it must come from the ministry, from the same budget that we have. Now, that budget, I know there is no budget for relocation. If there is no budget for relocation, now where does he expect people to be able to move? You see, some people push things which are not practical.
Na tuliagree na tukasema kila mtu apende mwingine, watu wale wakuje tusukumane kule, tuanzie kazi yetu, tutafute daily bread yetu. Akimaliza phase 1 tukaagree na hawa watu, bado sisi tutarudi phase 1, phase 2. Phase 1 ikimalizika turudi phase 1, alafu contractor akuje phase 2.
We don't know where we are going to go when the construction starts. We are appealing now to that contractor to actually hear us, such that he starts contracting as per our agreement or as per our deliberation with our area MP.
Na mtazamaji, kufikia hapo napata fursa ya kupiga tama la maji. Nitakuwa narejea na mengi ndani ya muda usiokuwa mrefu, hivyo na